Nauliza, nani kama mama? Haya ni moja kati ya maswali ambayo watu wanauliza, na wakati fulani ni swali ambalo linakosa jibu kabisa. Kiukweli hakuna kama mama. Mama ndiye kiumbe jasiri na cha tofauti pekee duniani. Hivi ndivyo ambavyo wanadamu tunaamini, na yawezekana heshima na thamani aliyopewa mama hii yote ni kutokana tu na moja kati ya zoezi ambalo linafanyika kwa uchungu sana, na maumivu yake hayafanani na maumivu mengine yoyote duniani. Wanasema kwamba kujifungua ama zoezi la mwanamke kujifungua au kuzaa mtoto, hili ndilo zoezi ambalo linasemekana kuwa na maumivu zaidi kuliko maumivu mengine ambayo wewe unaweza ukayapata, na linashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza wanasema labda maumivu ya kuungua na moto, lakini wapo watu wengine wanasema kwamba kujifungua wacha kupewe nafasi ya kwanza, ila shida na maumivu wanayoyapitia katika swala la kujifungua ni makubwa kweli kweli, na ndio maana kunakuwa kunahitajika msaada wa hali na mali kuhakikisha kwamba mtu huyu anajifungua salama salmini bila kupata shida nyingine yoyote ile. Ila kwa bahati mbaya tunakutana na kesi nyingi kweli kweli ambazo zinawakuta kwa bahati mbaya wanawake hawa wakiwa reba ndani wanajifungua. Wacha na yote hayo, nilikuwa tu nataka kukupa introduction ama kukueleza thamani na heshima ambayo mwanamke anatakiwa kupewa. Lakini leo kuna moja kati ya kisa ambacho nataka nikuletee na nikusimulie wewe mwanamke ambaye umekuwa ukinifuatilia na ukinisikiliza mara kwa mara. Hivi unaweza kujifungua chumbani peke yako bila kuwepo mtu yoyote yule au kupewa na msaada mtu mwingine yoyote yule? Yani uchungu utakapokushika hapo peke yako utajifungia mlango na utajifungua na mtoto atatoka salama na utamlea. Yawezekana kwako itakuwa ngumu sana, hata hospitali ziwe mbali kiasi gani, ila ni lazima ujikongoje, usukumwe hadi unafika hospitali. Lakini leo na kukutanisha na mwanamke mmoja ambaye kujifungua peke yake bila msaada wa mtu mwingine yoyote, hiyo ndo kawaida yake na huo ndio utaratibu wa maisha yake yote katika swala la uzazi wake kwenye kujifungua. Na hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe, mwanamke huyu ameshajifungua watoto 9 bila kupewa msaada na mtu mwingine yoyote yule. Ni yeye tu anajifungia chumbani na anafanya zoezi lake hadi anakamilisha. Lakini sababu kubwa iliyonifanya nikusimulie kisa hichi ni kutokana tu mara ya mwisho mwanamke huyu alipoamua kujifungua kwa njia ya operesheni. Najua wanawake mnanielewa vizuri sana. Unaposikia mtu kajifungua kwa operesheni, ile ni jambo ambalo linahitaji msaada mkubwa na uangalizi wa hali ya juu. Lakini kawaida ya huyu mwanamke, yeye bila kuwepo mtu mwingine yoyote, bila kupata msaada wa mtu yoyote yule, aliamua kujifungua mwenyewe. Sasa ilikuwaje? Na utaratibu wa kujifungua watoto wengine wote hawa ulikuwaje? Na kwa nini mwanamke huyu anafanya jambo hili? Wacha nikusimulie. Ila jambo kubwa na la msingi, ungana nami kwa kusubscribe channel hii na kuendelea kunifuatilia mara kwa mara, kwa sababu hapa ndipo nitapokuwa nikikupa baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yawezekana yatakufunza, yatakushangaza, yatakuacha na maswali, na mwisho siku yanaweza kukufanya ufunguke kitu kichwani mwako, hata ikibidi kunipongeza pia. Hii inaitwa Bongo Leo. Sasa twende nikupe story ya mwanamke huyu. Kisa hichi kilitokea mwaka 2000, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 5 nchini Mexico, kwenye moja ya kijiji ambacho kinafahamika kwa jina la Oaxaca. Hichi ni kijiji ambacho kinapatikana huko kusini mwa Mexico, ambacho leo kinatukutanisha na mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Ines Ramirez Perez. Huyu ni mwanamke ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 40. Ni mwanamke ambaye ana watoto 8, japo katika uzao wake alifanikiwa kupata watoto 9, lakini kwa bahati mbaya mtoto mmoja alipoteza maisha, ila watoto wote 8 alionao hadi leo wapo wanadunda na anaishi nao kama kawaida.
Tukio lake la mwisho la kujifungua lilifanyika mwaka 2000. Hapo alijifungua mtoto wa kiume ambaye alimbatiza jina na kumwita Orlando. Huyu ni mtoto ambaye alijifungua kwa njia ya operesheni na si kwenda hospitali ama kwenye chumba cha theater kwa ajili ya kufanyia operesheni na madaktari bingwa. Hapana. Mwanamke huyu alichukua kisu anachokitumia kukatia mboga na nyama na huduma mbalimbali nyumbani, akajitumbukiza tumboni ili mradi aweze kufanikisha kumtoa mtoto wake ambaye muda wa kujifungua umefika. Lakini kwa bahati mbaya, kwa mara ya mwisho mwanamke huyu njia ilikuwa haifunguki, maskini ya Mungu. Hichi ndicho ambacho alikifanya, akajichana tumbo lake urefu wa inchi 7 kidonda chake ili afanyikishe kumtoa mtoto wa kiume ambaye mwisho wa siku alimpa jina la Orlando. Tukio hili la kujifungua mwanamke huyu kwa kutumia operesheni kwake lilikuwa ni tukio la kwanza, japo watoto wake wote waliopita alikuwa akijifungua kwa njia ya kawaida, ila pasipokuwa na msaada mtu mwingine yoyote pale kijijini. Ilikuwa ukifika muda wa kujifungua, mwanamke huyu anaingia ndani, anajifungia mlango, uchungu umemshika, anajifungua. Na hichi ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Lakini mtoto mmoja kwa bahati mbaya, siku ambayo anajifungua alipewa msaada na mume wake, ila mtoto yule alidumu kwa masaa 12 tu akapoteza maisha. Ila watoto wengine wote mwanamke huyu alijifungua salama, lakini mtoto wa mwisho mwanamke huyu ilishindikana kujifungua salama, ili mlazimu na alilazimika kujifungua kwa operation, na operation alijifanyia mwenyewe. Kwa nini yote haya mwanamke huyu anayafanya mwenyewe nyumbani kwake na anajifungia peke yake? Yote hii ni kutokana tu na hali ya duni walionayo, yani kijiji wanachoishi kiko mbali sana na mji. Kutoka anapoishi hadi mjini kwenye huduma za afya ni sehemu ambayo inasoma maili 50, ni kilomita zaidi ya 50 na kitu, na barabara wala si nzuri, hivyo inawalazimu kutumia zaidi ya masaa 3 ama masaa 2.5 ili waweze kufika sehemu ambayo wanaweza wakapata huduma. Hili ndilo ambalo limemfanya mwanamke huyu kujihudumia mwenyewe katika swala la uzazi hadi dakika ya mwisho. Tukio la mwisho mwanamke huyu kujifungua kwa operation mwenyewe na kisu chake chumbani ni tukio ambalo liliwashtua watu wengi, na hili ndilo tukio ambalo lilifanya watu wagundue kwamba mwanamke huyu kumbe kujifungua peke yake hii ndiyo kawaida yake kwenye maisha yake na watoto wake wote hawa 8 alionao. Majirani walihisi kuna tofauti kwa sababu maumivu ya kidonda yalikuwa ni makubwa sana, hivyo alilazimika kuomba msaada. Majirani walipofika walitahamaki kumwona mwanamke huyu kwa kitu alichokuwa nacho, hivyo wakalazimika kumchukua na kumkimbiza hospitali. Na ukumbuke kwamba hadi anapokwenda kupewa matibabu ni umbali wa masaa 3, yani si kawaida. Kama ni maumivu makali ama kama mgonjwa wako amezidiwa sana, basi sidhani kama atafanikiwa kufika hospitali. Lakini Mungu si Asumani. Ainesi mwanamama huyu alifanikiwa kufika hospitali haraka sana. Matibabu yalianza kumweka sawa kuhakikisha kwamba mwanamke huyu analikava hali yake na kukishughulikia kile kidonda ambacho yeye amejifanyia operesheni. Tushukuru Mungu, madaktari walifanikiwa kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto. Lakini baada ya siku 6 madaktari walilazimika tena kumuingiza theater ili wamfanyie upasuaji mwingine kwenye kile kidonda ambacho yeye kajifanyia upasuaji, angalau waweke vitu sawa ambavyo vilikuwa havijakaa katika mpango mzuri ama mfumo sahihi, kwa sababu hakuwa ni mtaalamu wa upasuaji. Baada ya siku 6 mwanamke huyu akamfanyia upasuaji mwingine kumrekebisha kidonda na kuweka baadhi ya viungo mbalimbali mwilini vikae sawa. Hili ni tukio ambalo lilifanyika kwa mara nyingine. Lakini jambo hili liliwashtua watu wengi na habari hii ikawa ni kubwa kweli kweli, hata serikali ilishtuka. Hapo ndipo iliposhawishika kuanza kusogeza baadhi ya huduma za afya na huduma mbalimbali kwa ajili ya jamii inayopatikana kwenye kijiji hichi. Lakini baada ya mwanamke huyu kuulizwa, hivi ilikuwaje, kwa nini uliamua kujifanyia upasuaji mwenyewe? Mwanamke huyu alisema kauli moja: sikuweza kustahimili maumivu tena. Nilipanga ikiwa mtoto wangu atakufa wakati akizaliwa na mimi nitakufa.
Nafikiri Mungu alifurahi kuona maisha yetu sote wawili. Hii ndio kauli ambayo mwanamke huyu aliizungumza mbele ya jopo la madaktari kwa kile tu alichokifanya. Moja kati ya kisa ambacho yawezekana kitasisimua mwili wako, hasa kwa wewe mwanamke, najua unafahamu utaratibu wa kujifungua, lakini mwanamke mwenzio alijifungua bila kwa msaada mwingine wowote ule ama kwa mtu yeyote aliyopo karibu naye, lakini mbaya zaidi alijifungua kwa operesheni. Vipi wewe? Uchungu ukikushika kwa kiasi gani unaweza ukachukua maamuzi ya namna hii? Nadhani kwako itakuwa ni ngumu, na ndio maana pia tumekuta baadhi ya watu wakipoteza maisha labda wakijaribu kutaka kujifungua wenyewe, lakini inashindikana. Ila kwa mwanamke Ainesi, Mungu si Asumani, amejaribu kumwokoa kwa mara 9. Kila anapojifungua ananusuru maisha yake yeye pamoja na mwanaye, ila kwa bahati mbaya tu mtoto mmoja alijifungua salama, ila duniani akakaa kwa masaa 12 akapoteza maisha. Nataka nione komenti yako. Unamzungumziaje Ainesi? Ujasiri wake unauonaje? Je, kuna mtu mwingine anaweza akafanya jambo hili? Lakini pia tukarudi nyuma katika simulizi na stori mbalimbali, karne za nyuma kulikuwa hakuna huduma za kujifungua, bali walikuwa wanawake wakijifungua wenyewe. Lakini kulikuwa kuna msaada, baadhi ya wakunga wa jadi mbalimbali walikuwepo special kwa kutoa msaada kufanya wanawake wajifungue salama. Ndio maana zilikuwepo imani mbalimbali. Mwanamke mjamzito hatakiwi kula baadhi ya vitu, ili mradi tu wakati wa kujifungua basi asijifungue kwa shida, ama mtoto huko tumboni atoke mnene, hiyo itamlazimu operesheni. Na kipindi hicho zoezi la upasuaji lilikuwa hamna, kwa hiyo ilikuwa tu inalazimika ujifungue kawaida. Asante kwa kunisikiliza. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, una lipi la kusema? Duniani kunahitaji maamuzi ya ujasiri sana sana. Tukutane kwa wakati mwingine.